Leticia Petro Ntagazwa, Vice President, amepata kura 2117, zimeharibika 41, za hapana 46. Leticia ndio makamu wetu wa rais. The President's position. Kuuli RLK kura 7. Muga Emmanuel 18. Kaunda Paul 51. Bendera Ibrahim 58. Nkuba Sweetbat 807. Na mshindi wetu kwa nafasi Naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu. Ninaomba utulivu. Mwabukusi Boniface 1274.
Kuna upande una furaha, angalia ule upande wa kule. Kuna upande una masikitiko.
Naomba nimalize. Kura zilizopigwa ni 2218, zilizoharibika ni 3. Kwa hiyo hamna tena shule.
Baada hapa tunarudishia GC waendelee na kikao chao.
TLS safi. Sasa nikisema section 4 wejibu TLS. Section 4. Section 4. Ndugu zangu, lawyers has spoken. Mlichokifanya kinanilazimu kupata fursa ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile kuwashukuru viongozi wa TLS, nikianza na rais pamoja na governing council yake kwa kazi kubwa mlioifanya. Kuna sehemu tunawezekana tuliwakwaza sana, lakini ndivyo ilivyo unapokuwa kwenye uongozi. Vile vile kipekee ninawashukuru wagombea wenzangu wote tulioshiriki katika mchakato huu.
Ninaamini wana mambo ya msingi ambayo tutashirikiana kwa maslahi ya kuhakikisha section 4 inatolewa from paper to practice. Wangapi wananielewa? Vile vile ninawashukuru wapiga kura wote kwa kazi kubwa mlioifanya. Ninawashukuru wanasheria wenzetu wa kutoka bar upande wa public bar. Leo hii wamethibitisha kwamba lawyer can make decision for this country. Ninawashukuru mawakili wenzangu upande wetu wa private bar. You have come in thousands to vote for your TLS. Nakushukuruni sana. Nitazungumza kesho, lakini leo nachotaka kusema kipekee ninawashukuru Watanzania wote. Na sasa wale wanaofikiri TLS ni kitu cha kawaida wamepata taarifa na wameshaona kwamba TLS ni ya Watanzania. Kuna taasisi nyingi zimefanya uchaguzi wiki hii. Hakuna mtu anayejua hata kulikuwa na uchaguzi, lakini mpaka muda huu dunia nzima inasikiliza TLS nini kinaendelea. Hii ni kwa sababu ya matunda ya viongozi waliokuwepo, lakini na changamoto tunayoitoa kuonyesha umma kwamba sisi tunaweza tukawa mbadala wa kuwasemea pale mambo yanapokuwa tofauti. Kipekee nimshukuru kaka yangu Tundu Antipas Lissu. Amenipa heshima kubwa kufika na aliniahidi atanipigia kura na alinipa endorsement nzuri sana. Namshukuru sana. Yeye ni changamoto na wote tunafurahishwa na misimamo yake. Jambo lenye kuhuzunisha lilitokea kati yetu kwamba amepiga kwa ajili